Msalaba huo naupenda sana, hapo Yesu katufilia, naupenda.
Asifiwe sana. Ninaye kusamia anaitwa Mtume Patrick Mbota au Mchungaji Patrick Mbota. Nikiwa niko kanisani kwangu naitwa mchungaji, lakini nikija kama huku nafanya kazi za kitume. Hapa mahali tuko katika kanisa ambalo limeanza hivi karibuni, ni kanisa la Kambi Katoto, na huyu ndio mchungaji wetu wa kanisa hili la Kambi Katoto. Namshukuru sana Mungu kwa sababu wakati mwingine tumezoea kuwepo kwenye majengo makubwa, lakini huyu kijana Mungu amemwita, amekuwa akiishi Dar es Salaam, lakini Mungu akamwambia aje aanze kanisa huku mahali. Hebu acha tuende tuingie ndani nikuonyeshe. Unapokuwa unaingia hapa, huu ndio mlango mkuu wa kuingilia hapa mahali. Kwa watu wanapokuja ibadani wanaingia hapa ndani na wanakuja, na ukijaribu kuangalia hapa sasa, hii ndio jengo halisi ambao watu hawa wanafanya ibada mahali hapa. Pastor Chris, hapo njoo hapa utupe ushuhuda kidogo. Na umesema sasa hapa ndio madhabahu. Unayo ile madhabahu ama unasimama tu hivyo kitume?
Anasema
Unasimama tu kitume hivyo na injili inaenda. Okay, mtu wa Mungu, mimi kama mchungaji Patrick Mbota ama mtume Patrick Mbota, kazi yangu ni kuja kuangalia watu hawa mahali wanapofanya ibada. Lakini ni kuombe jambo. Hapa mahali ukiona hili jengo linahitaji kujengwa liweze kuisha. Na mchungaji hapa alikuwa ananiambia kwamba maono yake ni kupata jengo angao la bati 50 ili jengo hili hawa watu kwamba waweze kukaa. Kwa mfano ukija ukiangalia pande hii, utaona paa watu walikuwa wakati wako ibadani jana, upepo ulipiga na ili paa likawa linanyofoka. Nadhani unaweza kaona. Unajua ukija kwangu Mlima wa Neema utacheka kabisa kwamba utakaaje hapa mahali. Sasa issue najiuliza kwamba mvua ikinyesha maana yake hakuna ibada. Mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu ambaye pia Mungu amekuita, huwa kutoa ni moyo. Hebu nataka tuungane mimi na wewe tuweze kuwasaidia hawa watu. Hebu wewe niambie hapa mahali unaweza ukatoa bati moja, unaweza ukatoa bati mbili, vile Mungu atakavyokugusa. Na tukija hapa mchungaji, ndio tukae hivi, ndio viti wanakaa hapa wakati wa ibada. Kwa hiyo mchungaji, mnakaa hapa wakati wa ibada.
Tunakaa hapa.
Watu haiwapi changamoto kuja kukaa kama hapa,
Changamoto hawezi kupata kwa sababu wanajua kwamba Mungu anastahili kuabudiwa mahala popote.
kwamba swala ni moyo.
Swala ni moja.
Okay, mimi nadhani jambo muhimu hapa, wewe umeniambia kwamba unahitaji tu support ya bati. Vipi kwa habari ya tofali?
Upande wa tofali namshukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu
Kwa unaweza kutengeneza mwenyewe.
ya.
Okay. Na tangu umeanza una muda gani?
Mpaka sasa nina miezi 6.
Tangu umeanza. Sasa Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema sana. Tutaangalia namna gani hata na mimi niweze kutoa sadaka yangu hapa hata ya kama ya bati moja. Kwa mpendo wangu, tukiwa tunasimama tunapoondoka mahali hapa, mimi nikuombe kwa moyo wako wa upendo kabisa, hebu gusa kuchangia chochote kuhusu jengo hili, iwe ni bati yako moja, Mungu wa mbinguni atakubariki. Iwe hata ni 20,000, Mungu atakubariki. Iwe hata ni 10,000, ili nini tuweze kuwasaidia wenzetu hawa nao waweze kupata hata mahali pa kuabudu, sio kwa paa hili ambalo mvua ikinyesha ibada hakuna. Na tumsaidie mtumishi wa Mungu. Tunapofanya hatumsaidii yeye, tunafanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu walioko huko. Nadhani unaweza kaona mazingira yaliyoko ni kwamba wenzetu hali zao za kiuchumi ni za kijijini, kupata bati moja kwao ni changamoto. Hiyo sisi ambao tuko mjini, wakati mwingine Mungu anaweza kutupa neema, bati moja najua huwezi kushindwa. Kwa Mungu akubariki sana. Namba yangu kama Mungu atakugusa utaka kufanya jambo lolote, tuma kwa namba yangu ya M-Pesa ambayo ni 0767 69 99 19, ama unaweza kutuma kwa Airtel Money ambayo ni 0686 69 99 19. Jina itatoka jina langu, naitwa Patrick Mbota.
Na itatoka jina hilo. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa moyo wako wa kuguswa kufanya jambo juu ya hekalu hili. Asante sana,